Tanzania huwa ni nchi ambayo of course huwa ina maajabu mengi sana, ikiwemo vivutio vya utalii, tamaduni za asili pamoja na mambo mengi sana ambayo hayapatikani katika sehemu nyingine yoyote ile ya ulimwengu. Leo tumedondoka hapa sehemu hii moja ambayo inaitwa The Viewpoint. Sehemu hii inapatikana nje kidogo ya jiji la Mbeya, kilomita kama 27 hivi kutoka Mbeya mjini au Mbeya jiji, barabara ya kuelekea Chunya, na kwa jina jingine sehemu hii inajulikana kama kona za mikoa. Sehemu hii pia kama unavyoona ipo katika usawa wa juu sana kuliko sehemu yoyote ile katika mkoa huu, na ukiwa juu kabisa ya sehemu hii au ukiwa katika kilele cha sehemu hii inayojulikana kama Viewpoint, unaweza kuangalia na kuliona jiji la Mbeya lote pamoja na sehemu nyingine nyingi ambazo unaweza kufikiri kwamba watu hawaishi huko, lakini kwa uhalisia watu wanaishi kama kawaida. Na sehemu hii ni moja kati ya vivutio vya utalii vinavyopatikana mkoani humo, aka mkoani Mbeya, ikiwemo Ziwa Ngosi, Mlima Rungwe pamoja na Mlima Loleza na sehemu nyingine nyingi sana ambazo siwezi kutaja kwa kalamu leo nikamaliza. Na mimi pia pamoja na timu yangu nzima tuliweza kutembelea sehemu hii ambayo inajulikana kama The Viewpoint na kujionea kile ambacho huwa nakisikia kwenye habari na kwenye hadithi za kusimuliwa mitaani. Na nauli ya kutoka jijini Mbeya kuja hapa ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. Hivyo basi wewe kama Mtanzania mzalendo unaweza ukaja kutembelea sehemu hii walau siku moja tu kama sehemu ya utalii wa ndani na kujionea maajabu haya bila gharama yoyote tofauti na nauli yako tu. Mimi naitwa Mr. Info Campus. See you again.